Karibu tena ndugu msikilizaji na mtazamaji wa vipindi vyetu vinavyotolewa katika channel ya Second Timothy 2:15. Leo tena ni siku nyingine tunaenda kujifunza somo la mwisho la robo hii ya lesoni, na somo letu la leo linasema kutekelezwa na utukufu wa Mungu. Na awali ya yote tuanze na ombi. Baba mbinguni na Mungu wetu, asante tena kwa fursa nyingine umetupatia kwa ajili ya kuweza kujifunza neno lako. Ukatuongoze kwa njia ya Roho Mtakatifu, ukatufundishe na kutusaidia kuyatenda yale ambayo unahitaji tuweze kuyatenda katika maisha yetu. Katika jina la thamani la Mwokozi wetu Yesu Kristo, amina.
Amen.
Nimeambatana na ndugu katika Kristo, tunaye kaka Brian Michael, Basilia Senga, David Makita, Ezron Julius na mimi mwenyekiti wenu wa leo naitwa Debora Katuma. Somo la leo linasema kutekelezwa na utukufu wa Mungu. Fungu la kukariri linatoka katika Ufunuo 18 fungu la kwanza inasema, baada ya hayo naliona malaika mwingine akishuka kutoka mbinguni mwenye mamlaka kuu, na nchi ikaangazwa kwa utukufu wake. Huyu ni malaika mwenye mamlaka kuu na nchi nzima inaangazwa kwa utukufu wake. Kama wewe ni mwanafunzi mzuri wa Biblia utagundua kwamba huu ni ujumbe wa mwisho kabisa wa onyo kwa ulimwengu, ukiwaandaa watu kufanya maamuzi na hatima ya maisha yao. Na hivyo basi, ili kuweza kufahamu zaidi, endelea kufuatana pamoja nasi. Katika kitabu cha Ufunuo, Mungu ameweza kufunua matukio ya siku za mwisho. Ni matukio ambayo ni lazima yatokee kabla ya kurudi kwa Yesu mara ya pili, na lazima tuweze kuyafahamu na kuweza kujua namna ya kujiandaa kwa ajili ya haya matukio. Maana kama tulivyojifunza kwamba wale wote ambao majina yao hayakuandikwa katika kitabu cha uzima watamwabudu mnyama na sanamu yake, lakini ni waaminifu tu wa Mungu ndio wataendelea kusimama katika hiyo kweli. Sasa ili kuweza kufahamu namna ya kujiandaa na zama za mwisho, Kaka David, tuelezee namna ambavyo tunaweza kujiandaa.
Nashukuru. Nasoma katika Wathesalonike wa kwanza 5 mstari wa kwanza hadi wa 6 inasema, lakini ndugu, kwa habari ya nyakati na majira, hamna haja niwaandikie, maana ninyi wenyewe mnajua yakini ya kuwa siku ya Bwana yaja kama vile mwivi ajavyo usiku. Wakati wasemapo kuna amani na salama, ndipo uharibifu uwajiapo kwa ghafla, kama vile utungu umjiavyo mwenye mimba, wala hakika hawataokolewa. Bali ninyi ndugu, hammo gizani, hata siku ile iwapate kama mwivi. Kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa nuru na wana wa nuru, sisi si wa usiku wala wa giza. Basi tusilale usingizi kama wengine, bali tukeshe na kuomba na kuwa na kiasi. Bali tukeshe na kuwa na kiasi. Sorry. Paulo anajaribu kutuonyesha nyakati, anatukumbusha nyakati tulizopo kwamba ni nyakati za hatari, lakini sio tu za hatari, nyakati ambazo Kristo yupo karibu kufanyaje? Kurejea mara ya pili. Lakini katika kurejea kwake, je, sisi tupo tayari kumlaki? Sasa sisi kama nuru, Yesu akiwa ndiye jua, ndiye nuru kuu, akituangazia na sisi tunapaswa kufanyaje?
Kuangazia wengine.
Kuangazia wengine. Lakini kabla ya kuangazia wengine, tunapaswa tujichunguze sisi Kwamba tu katika hali gani. Ukisoma katika hii mstari wa 6 anatuasa tusilale usingizi kama wengine. Wengine wakina nani? Wengine ambao wapo katika nini? Katika giza. Na usingizi huu ni usingizi wa aina gani? Tunaona ni usingizi wa nini? Usingizi wa kiroho, sio usingizi wa kimwili, bali ni usingizi wa nini? Wa kiroho. Kwa hiyo ikiwa ni usingizi wa kiroho, tunapaswa tuwe macho muda wote, tuwe na macho ya kiroho muda wote. Sasa ukiangalia katika Mathayo 24:42, Yesu alikuwa anawaambia wanafunzi wake kwamba kesheni basi, kwa maana hamjui ni nini, ni siku ipi atakayokuja Bwana wenu. Lakini sio tu hiyo, ukisoma katika Mathayo 26:40 mpaka 41, anasema akawajia wale wanafunzi akawakuta wamelala, akamwambia Petro, je, hamkuweza kukesha pamoja nami hata saa moja? Kesheni muombe, msije mkaingia majaribuni. Roho i radhi, lakini mwili ni nini? Ni dhaifu. Kwa hiyo tusipokesha katika maombi, na tunajua wazi kwamba maombi ni nini? Ni moja ya mahusiano na Mungu, au unaweza kusema mawasiliano na Mungu. Na hiyo ndio njia pekee ambayo anaweza akafanyaje, akaongea na wewe nini ufanye, nini usifanye. Kwa hiyo kama hatuna maombi, maana yake tumepoteza sehemu ya kwanza. Lakini sio tu maombi, kukesha pia katika kuchunguza neno, kumchunguza Mungu, kuchunguza nini ambacho Bwana anataka sisi tufanye, lakini pia kuchunguza nini ambacho watu walifanya huko nyuma na kuimarisha imani zetu siku hadi siku. Lakini pia ukiachana na neno, kuna kushuhudia. Unapopata nuru unatakiwa ufanyaje? Usiifiche, usiweke chini ya uvungu, bali inawekwa juu ili ifanyaje?
Tuangazie wengine.
Iangaze kote na iondoe giza. Kwa hiyo ukifuatana na hivyo vitu vitatu, ndipo utajikuta unakuwa macho kiroho, lakini pia unakuwa na mahusiano thabiti na Mungu, na tabia zetu hapo zinafanyaje? Zinabadilishwa. Lakini pia Mama Ellen G. White anasema sisi tuliojua kweli tunapaswa kujiandaa kwa ajili ya kile ambacho kitatokea duniani hivi punde kama shani kubwa. Kwa hiyo ni wajibu wetu sisi kujiandaa sasa hivi, tutakapopokea wokovu ndipo tunapopaswa kuchukua hatua papo hapo, lakini sio baadaye, bali ni muda huo huo unapaswa kufanyaje? Kuchukua hatua. Lakini pia tukirudi kwenye somo, kwenye fungu letu, huu mstari wa 6, Paulo anaongezea kwamba tufanyaje? Tuwe na kiasi. Sasa tukiangalia katika kiasi, watu wengi sasa hivi wamepoteza kiasi. Ni kiasi katika mambo yote, na ukikosa kiasi, sidhani kama kuna kitu ambacho unaweza ukakifanya au ukashinda hata dhambi, naweza nikasema kama hauna kiasi. Lakini napenda pia kuongezea kwenye chakula, kiasi kitakuwa msaada mkubwa sana kwetu. Ukiweza kushinda katika chakula, ukiweza kuwa na kiasi kwenye chakula, unaweza hata kufanyaje? Kushinda dhambi. Inakuwa ni rahisi kwako kushinda dhambi. Na hata ukiangalia Yesu katika majaribu ambayo alijaribiwa, moja ya jaribu lilikuwa ni nini? Ni la chakula, na aliweza kulijaribu. Maana hata uki trace back, kitu ambacho kilimwangusha Adamu ni nini? Ni chakula.
Chakula.
Kwa hiyo chakula ni sehemu ambayo ni muhimu sana. Ukisoma pia katika waraka wa pili wa Petro sura ya kwanza mstari wa 6 inasema, na katika maarifa yenu kiasi, na katika kiasi chenu saburi, na katika saburi yenu utauwa. Tunaona maarifa yanazaa nini? Yanazaa kiasi, na maarifa ni sawa na kusema ni hekima, na hekima ni nani?
Kristo. Maana kwamba ukiwa na Kristo ndani yako, basi atatubadilisha tabia zetu na kutusogeza katika kiasi. Lakini kiasi pia inazaa uvumilivu. Na tunaona ukikosa uvumilivu, sidhani hata ujio wa Yesu Kristo utaweza kumvumilia. Kwa hiyo kiasi ni sekta kubwa sana kwa Mkristo.
Kiasi pia tunaona kiasi ni mojawapo wa tunda la Roho Mtakatifu, Wagalatia 5 sura ya 5 mstari wa 23. Na tukiangalia ujumbe wa malaika watatu umesema hapa ndipo subira. Na hapo tumeona tayari kwenye hiyo ngazi kuna subira. Na kabla ya subira tumeona ni kiasi. Na hapa ndipo subira watakatifu, Ufunuo 14 mstari wa 12. Ili tuweze kuwa na ile subira ambayo imezungumziwa pale, maana hawa watakatifu wanapaswa kuwa na subira, washike amri za Mungu na imani ya Kristo, wana sifa ya subira. Na hii subira tumeona inakuja kwa kuwa na kiasi. Yeah. So ujumbe wa afya au ujumbe wa kuwa na subira katika kila jambo ambalo tunafanya lina uhusiano karibu sana na ule ujumbe wa malaika watatu na hata kusimama na kukataa alama ya mnyama.
Amina.
Shukrani sana. Nimejifunza kitu hapo kwamba jinsi ambavyo tunaweza kujiandaa na zama za mwisho, na tumejifunza pia katika hiyo fungu la Thesalonika lilolisoma kwamba wakati wasemapo kuna amani na salama, ndipo uangamivu unapowajia ghafla. Wakati ulimwengu unapoenda kwa kasi sana, maendeleo ya sayansi na teknolojia, mambo yanapokuwa yakionekana kama yanaendelea kuwa mazuri, ndipo Yesu atakapokuja. Na japokuwa hatujui ni lini atakuja, hatujui siku wala saa, tunapaswa kujua wakati ambapo anakaribia. Na hivyo ni muhimu sana Mungu ametupatia unabii wa kitabu cha Danieli na Ufunuo ili tuweze kusoma na kuweza kufahamu wakati na nyakati na namna ambavyo tunaweza kujiandaa. Sasa tunaenda kujifunza pia namna ambavyo twaweza kuifahamu kweli. Kaka Israel, karibu.
Ninamshukuru Mungu kwamba kaka David ametoa ufafanuzi kuhusiana na namna ya kujiandaa na zahamu inayokuja, ambayo pia sehemu moja ya kujiandaa na zahamu inayokuja ni kwa kuifahamu kweli, ambacho ni kipengele cha somo letu tunalojifunza katika juma hili. Nilitamani tujue kweli ni nini, lakini kabla hatujajua kweli ni nini, Zekaria sura ya 8 fungu la 19, neno la Bwana linasema, Bwana wa majeshi asema hivi, saumu ya mwezi wa 4 na saumu ya mwezi wa 5 na saumu ya mwezi wa 7 na saumu ya mwezi wa 10 zitakuwa furaha na shangwe na sikukuu za kuchangamkia kwa nyumba ya Yuda. Basi zipendeni kweli na amani. Sehemu ya mwisho ya fungu hili nimeipenda kwa sababu Bwana anatusihi kwamba tuzipende kweli na amani. Sasa kweli ni nini ambayo tunapaswa kuifahamu pia tusaidie kujiandaa na zahamu inayokuja? Kweli ni neno la Mungu. Yohana 17:17, Yesu anasema, uwatakase kwa ile kweli, kwa kuwa neno lako ndiyo kweli. Na fungu hili linajibu swali la Pontio Pilato alipokuwa akihojiana na Yesu kuhusiana na kutaka kujua ufalme wa Yesu. Yesu kwa kumjibu swali anamwambia, mimi kwa ajili ya hayo nalizaliwa na kwa ajili ya hayo nalikuja ili nishuhudie kweli, na kila aliye na hiyo kweli huisikia sauti yangu. Kwa hiyo kama ambavyo tumejifunza kwamba kweli ni neno la Mungu, ambayo pia mahali pengine Yesu anasema, mimi ndimi kweli, njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Kwa hiyo kweli pia ni Bwana wetu Yesu Kristo, ambayo katika fungu la 31 katika Yohana 8 anasema, basi mwana akiwaweka huru mtakuwa huru kweli kweli, ambaye mwana huyo ndiye Yesu, ambaye Ndiye hiyo kweli. Sasa ni faida gani tunazoweza kuzipata kwa kuijua kweli au kwa kuifahamu kweli? Faida mojawapo ni ambayo tumeisoma katika Yohana 17, kutakaswa kwa ile kweli. Yaani tusipotakaswa kwa ile kweli, hatuwezi kusimama wakati wa zahama ya mwisho. Hiyo ni sehemu mojawapo tunayoipata kwa kuijua kweli au kwa kuifahamu kweli. Faida nyingine tunayoipata ni katika Yohana 8 hiyo hiyo, Yohana 18, ambapo Yesu anasema kila aliye na hiyo kweli huisikia sauti yangu. Yohana 18 fungu la 37. Kwa hiyo faida mojawapo ambayo tunaipata pia ni kuisikia sauti ya nani? Sauti ya Yesu. Kama hatuna neno la Mungu, hatuwezi kuisikia sauti ya Yesu. Neno la Mungu pekee ndio linatusaidia kuisikia sauti ya nani? Kuisikia sauti ya Yesu. Hiyo ni mojawapo. Lakini pia faida nyingine tunayoipata inapatikana katika Yohana 8 fungu la 32. Yesu anasema, tena mtaifahamu kweli, na hiyo kweli itawaweka huru. Kwa hiyo tunawekwa huru kutokana na nini? Na kweli. Sasa ni uhuru gani huu Yesu anaozungumzia? Wakati fulani mtu anaweza kufikiria kwamba maskini kwa sababu ya umaskini wake ni mtumwa. Kuna watu wengi wanafikiria kwamba huenda mtu fulani akiwa na hali ya chini anakuwa mtumwa. Lakini Yesu hazungumzii utumwa huo, au hazungumzii utumwa wa namna nyingine ile ambayo labda unaweza ukawekwa chini ya sheria fulani. Hapana, anazungumzia utumwa wa kiroho, utumwa wa dhambi. Kwa nini? Yohana 8 fungu la 30 fungu la 30 na ni Yohana 8 sorry, fungu la 39, akajibu akawaambia, baba yetu ndiye Ibrahimu. Ni Wayahudi wanamjibu. Akawaambia, kama mungekuwa watoto wa Ibrahimu, mungezitenda kazi za Ibrahimu. Lakini sasa mnatafuta kuniua mimi, mtu ambaye nimewaambia hiyo kweli. Kwa hiyo wanatafuta kumuua yule ambaye amesema nini? Amesema kweli niliyoisikia kwa Mungu. Kwa hiyo kweli Bwana aliisikia kwa nani? Kwa Mungu. Ibrahimu hakufanya hivyo. Nanyi mnazitenda kazi za baba yenu, za baba yenu. Ndipo walipomwambia, sisi hatukuzaliwa kwa zinaa, sisi tunaye baba mmoja, yaani Mungu. Yesu akawaambia, kama Mungu angekuwa baba yenu, mngenipenda mimi, kwa maana nalitoka kwa Mungu, nami nimekuja, wala sikuja kwa nafsi yangu, bali yeye ndiye aliyenituma. Kwa hiyo tunachokitafuta hapa ni kutaka kujua huu uhuru ambao tukifahamu kweli itatuweka huru. Itatuweka huru kutoka kwenye nini? Yesu anawaambia Wayahudi kwamba amini amini nawaambia, kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Yohana 8 fungu la 34. Kwa hiyo utumwa ambao Yesu anauzungumzia hapa ni utumwa kutoka kwenye nini? Kwenye dhambi. Kama ni utumwa kutoka kwenye dhambi, basi tunapaswa kuifahamu kweli pekee ndio itakayotuweka huru mbali na dhambi. Lakini pia kuna kitu kingine tunapaswa kujifunza kuhusiana na utumwa huo. Ukisoma Warumi 8 fungu la 2, Biblia inasema, kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ulio katika Kristo Yesu imeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Kwa hiyo hapa kinachozungumziwa ni utumwa wa dhambi. Kwa hiyo kweli ambayo ni neno la Mungu ndio inayotuweka huru kutoka kwenye utumwa wa dhambi. Basi kwa neema ya Mungu tumuombe Mungu atusaidie tudumu katika kweli, ambayo pia fungu alilolisoma kaka David hapa kuhusiana na hukumu ya Mungu katika kitabu cha Wathesalonike, anasema wale ambao hawakuipenda kweli ili waokolewe, Mungu anawaletea nguvu ya upotevu wauamini uongo ili wahukumiwe. Kwa hiyo kinyume cha kuifahamu kweli ni kufahamu nini? Uongo. Kama utaikataa kweli, utaingia kwenye kufahamu nini? Kufahamu uongo. Bwana atusaidie ili tuifahamu kweli.
Amen.
Asante sana. Asante sana, na hiyo kweli inapatikana katika neno la Mungu. Wakati wa nyuma wapo watu pia ambao walikuwa katika giza, hawa ni wana matengenezo. Waliposoma neno la Mungu walifahamu kweli na wakaanza kufanya matengenezo. Sasa kaka Basil, hebu tujuze kuhusiana na matengenezo na jinsi ambavyo matengenezo yanaendelea.
Siku hii ya Nne tunapoangalia kwamba matengenezo yanaendelea, kwanza inaposema yanaendelea inamaanisha kwamba yalikuwepo, sasa yanaendelea. Sasa yaliyokuwepo kwa kifupi tu nikikutembeza katika historia, tunakumbuka somo la juma lililopita, tuliona kwamba kulikuwa na kipindi fulani cha zama za giza. Zilikuwa zinaitwa zama za giza kwa sababu imani ya Kikristo ilikuwa katika zama hizo za giza. Tunaona kwamba kanisa lilikuwa lina watu walikuwa hawana uhuru wa kuweza kusoma neno la Mungu kama ilivyo leo, siku ya leo. Kwa hiyo waliibuka watu ambao walisimamia imani, wakiwemo kina Martin Luther, kina John Huss, kina Wycliffe, kina Jerome. Unaweza kusoma hiyo historia vizuri ukisoma kitabu hichi cha Pambano Kuu, utapata ile historia nzima. Lakini watu hao walikuwa wanatengeneza, walifanya matengenezo ya vitu mbalimbali ikiwemo hekalu lile la patakatifu. Masuala kama ubatizo, kanisa lilikuwa lina la Kirumi lilikuwa linahubiri kuhusu ubatizo wa watoto wadogo wachanga. Wana matengenezo walipoibuka wakarejesha hiyo kwamba ubatizo ni wa maji mengi kama ilivyobatizwa mitume wa Kristo. Lakini pia msamaha wa dhambi, tunaona kanisa lilikuwa linauza msamaha wa dhambi, watu lazima kwa pesa, na ndio kanisa lilipata mali nyingi na fedha nyingi, likapata utajiri mkubwa kutokana na kuuza msamaha wa dhambi.
Msamaha kwa pesa. Utajiri mkubwa.
Lakini wana matengenezo wakaona hilo swala sio sahihi na wakarejesha. Pia swala la haki kwa imani, Martin Luther alirejesha hiyo. Tunaona kanisa lilikuwa limewafunga watu kwenye giza, watu wakawa wanaona lazima waokolewe kwa matendo yao wanayofanya. Kwa hiyo haki kwa imani pia ni mojawapo. Lakini pia kama kanisa la Wasabato, wana matengenezo kina Ellen G. White, kina Joseph Bates, hao wote walikuja kurejesha Sabato ya kweli kipindi hicho. Lakini sasa hivi tukiangalia kwenye fungu letu kuu tulichosoma kwenye nadhani ilikuwa ni Ufunuo 18 mstari wa kwanza, inasema kwamba baada ya hayo niliona malaika mwingine akishuka kutoka mbinguni mwenye mamlaka kuu, na nchi ikaangazwa kwa utukufu wake. Nchi ikiashiria kwamba ulimwengu mzima uliangazwa kwa utukufu wa huyu malaika. Sasa tulishaona malaika wengine watatu, huyu malaika mwingine anakuja na hii nguvu, na tunaona kwamba matengenezo yale ambayo yalifanyika yanaendelea, lakini kwa uzito mkubwa na kwa kasi kubwa, na ulimwengu mzima unaweza kuona ya matengenezo. Na leo tunaona kwamba matengenezo mengi hasa ya masuala ya afya, tunaona binadamu anaanza kutambua utambuzi wa kujua kwamba kila anachokula kina uhusiano gani na masuala ya kiroho. Kwa hiyo afya ni muhimu na watu tunapaswa tujue afya zetu vizuri, na kama kanisa la Adventista wa Sabato tunahubiri watu kuishi na kula vizuri kwa ajili ya utukufu wa Mwenyezi Mungu kama ile fungu la Korinto linavyosema. Lakini pia sheria ya Mungu, juma lililopita tuliona kuhusu Sabato ikiwa kama ni alama ya Mwenyezi Mungu, na Jumapili bandia kama alama ya mnyama. Pia ni moja ya jambo ambalo sisi kama wana matengenezo. Kumbuka huyu malaika anawakilisha watu ambao wanapeleka ujumbe wa kutengeneza. Kwa sisi kama wana matengenezo au kama kanisa la Adventista wa Sabato tunapeleka mbele au tunarejesha Sabato ya Mwenyezi Mungu, kurudisha kwamba Mungu ndio muumbaji na sio kwamba tumetokana na nyani au sio tumetokana na nini. Hiyo huo mwanga lazima uwepo kwa wanadamu wote. Lakini pia swala lingine kubwa ambalo tunasimamia na la mwisho ni swala zima la umizimu. Tumekuwa tukiliona katika majuma yote yaliyopita. Umizimu umetawala kila mahali. Watu wanaambiwa kwamba mtu akifa anaweza kaongea na babake, anaweza kawasiliana na nani. Tunaona katika filamu na vitu kama hivyo. Matengenezo lazima yafanyike katika sehemu hii. Kwa kweli.
Amina.
Amen.
Asante sana, asante sana. Sasa tuende kwa kaka Brian pia aweze kutuelezea jinsi ambavyo utukufu wa Mungu unaifunika dunia nzima.
Na asante mwenyekiti, tunaenda kuangalia maana ya utukufu wa Bwana, utukufu wa Mungu. Na kwanza na kwanza Warumi 3:21 inatuelezea jinsi dhambi ilipoingia mwanadamu alipungukiwa na utukufu wa Mungu. Nasema kwa hivyo wote tumetenda dhambi na tumepungukiwa na utukufu wa Mungu. Na Isaya 43 mstari wa 7 inaelezea kila mmoja ambaye ameitwa kwa jina langu nimemuumba kwa utukufu. So utukufu ni nini?
Tukienda katika kitabu cha Kutoka 33, ukianzia pale mstari wa 8, Musa anamsihi Mungu, nionyeshe utukufu wako. Kutoka 33 mstari wa 18. Musa anakuja mbele ya Bwana anamwomba, nakusihi Bwana, nionyeshe utukufu wako. Na tukiangalia Isaya 43 mstari wa 7 inasema tumeumbwa kwa utukufu wa Mungu. Inamaanisha kabla ya dhambi tulikuwa tuna utukufu wa Mungu. Na tulipoumbwa na Mungu tuliumbwa kimwili, kiakili na kiroho, tunafanana kwa sura yake. Hamna doa, hamna dhambi, tunafanana. Na kitabia tulikuwa tunafanana na Mungu. Sasa katika kitabu cha Kutoka 33:18 pale Musa anapomwomba Bwana na kusihi nionyeshe utukufu wako, ukishuka tu mstari unaofuata wa 19, Bwana anamjibu Musa kumwambia, nitapita mbele yako, nitapitisha jina langu mbele yako. Alafu tukiangalia sura inayofuata 34 kuanzia mstari wa kwanza, Musa anaamka mapema kama alivyoambiwa na Bwana, anaenda anachonga mawe mapema kabisa. Na mstari wa 5 wingu linashuka, Bwana anashuka katika wingu, na hapo ndipo anataja jina lake. Na kushuka mpaka mstari wa 7 tunaona Bwana anataja tabia yake. So utukufu ni sawasawa na kusema jina la Bwana, na pia ni sawasawa na kusema tabia ya Bwana.
Naam.
Yeah, so hiyo ndiyo maana ya utukufu.
Utukufu wa Mungu.
Na Bwana ametuambia katika Wakorinto wa kwanza sura ya 10:38, mlapo
Au mnywapo au mtendapo neno lolote, fanyeni yote kwa utukufu wa Mungu.
au mnywapo au lolote mfanye kwa nini? Kwa utukufu wa Mungu. Inamaanisha maisha yetu yanapaswa kumfunua tabia yake. Na Wakorinto wa kwanza sura ya 3:18 inatuelezea kwa kutazama tunazidi kubadilishwa. So tunapotazama tabia ya Bwana, utukufu wa Bwana, tunabadilishwa, tunakuwa kama yeye. Na Ufunuo 18 inatuelezea kipindi ambacho kitatokea cha kilio kikuu kitakapofikia ukamilifu, wakati mvua ya masika itakapotokea, watu wa Mungu, kwa sababu kwa kukubali ile mvua ya awali na kuzidi kubadilishwa na kupokea na kusikia sauti ya Mungu na kubadilishwa kitabia, kipindi hicho watu watajazwa na utukufu wa Mungu, na hivyo watafunua tabia ya Yesu Kristo katika ulimwengu mzima. Na huo ndio ujumbe wa mwisho, ufunuo wa haki ya Kristo. Nisome nukuu hizi mbili tunapomalizia, kutoka katika kitabu cha Testimonies for the Church, Ushuhuda kwa Kanisa, gongo la 6, kurasa wa 19. Roho ya unabii inasema, hakuna utukufu kwa ajili yetu katika matendo yetu mema. So katika sisi wenyewe hamna nini? Hamna utukufu, maana wote tumetenda dhambi na tumepungukiwa na utukufu wa Mungu, au haki yetu au wema wetu. Ujumbe wa Kristo, wa haki ya Kristo, inatangazwa kutoka katika upande mmoja wa nchi kwa mwingine. Huu ndio utukufu wa Mungu ambao utamaliza kazi ya ujumbe wa malaika watatu. Itamaliza kazi ya ule malaika watatu. Nukuu nyingine inatoka katika Ushuhuda kwa Huduma na Wafanyakazi wa Injili, kurasa wa 456, inasema, haki kwa imani ni nini? Swali linaulizwa. Ni kazi ya Mungu kwa kuonyesha au kulaza utukufu wa mwanadamu katika mavumbi na kumfanyia mwanadamu kile ambacho hakiko katika uwezo au nguvu ya mwanadamu kujifanyia yeye mwenyewe. Hiyo ndiyo maana ya haki Kwa imani. So Yesu ametufanyia makubwa, ametuonyesha, ametufunulia tabia ya Mungu, ametufunulia utukufu wa Mungu, na hiyo hiyo anatamani kila mmoja wetu, mimi na wewe, tuweze kuwa nayo katika sehemu zote za maisha yetu, akili, kimwili na kiroho, ili tuweze kung'aza dunia nzima na utukufu wa Mungu. Na yote yanawezekana kila siku kwa kumpokea Bwana Mwokozi wetu kuongoza maisha yetu. Mungu awabariki.
Amen.
Amina, amina. Shukrani sana kaka Brian, na hilo ndilo kusudi la kila mwanadamu anayeishi kazi ya ujenzi wa tabia, kuweza kupatana na tabia ya Kristo, kurejeshwa tabia zetu, kuweza kufikia kama tabia ya Kristo. Na sasa basi, ukiangalia katika kitabu cha Ufunuo kuna alama nyingi sana zimetajwa. Kuna malaika akiruka katikati ya mbingu, kuna mwanamke ambaye amepanda mnyama, lakini vile vile kuna mnyama, alama ya mnyama na sanamu ya mnyama. La sasa kuna alama ya muhimu sana ambayo ndio kiini cha au kitovu cha somo kuu ambalo linajumuisha Biblia nzima. Hii si alama nyingine ila ni mwanakondoo aliyechinjwa. Mwanakondoo aliyechinjwa anawakilisha nini? Tunaenda kujifunza kutoka kwa wanadarasa wenzangu. Karibuni.
Asante Kiti Sister Deborah. Ninao furaha pekee kuzungumzia sehemu hii kwa sababu mwana kondoo ndio kiini cha wokovu wetu.
Amen.
Na katika kitabu cha Ufunuo peke yake anatajwa takribani mara 10. Mwana kondoo, mwana kondoo wa Mungu. Sasa tunahitaji kufahamu huyu mwana kondoo ni nani na kwa nini alichinjwa. Ili tuyafahamu haya yote, kama ambavyo alijinena katika kitabu cha Yohana sura ya 5 fungu la 39 kwamba mwayachunguza maandiko mkidhani ya kuwa mna uzima milele ndani yake, na hayo ndiyo yanayonishuhudia. Kwa hiyo maandiko yote yalikuwa akimshuhudia nani? Mwana kondoo wa Mungu. Katika kitabu cha Mwanzo pekee, mwanzo kabisa, tunaona baada ya anguko Mungu anatoa kondoo na Adamu anamchinja yule kondoo kwa kukiri kifo cha nani? Kifo cha Kristo. Ukija hata kwa Habili mtoto wa Adamu, alipeleka mwanakondoo kama sadaka ya kuteketezwa, akiashiria kwamba amekubali kifo cha nani? Kifo cha Kristo. Kutoka kwa hao wazazi wetu wa kwanza, kwa wazee wote wa imani, mfumo huu uliofundishwa kwao kwa kadri ambavyo waliweza kuupokea. Hata kwa Ibrahimu mfumo huu ulifundishwa, na kiukweli hawa wazee wa imani kila walipokuwa wakiweka kambi walikuwa wakijenga madhabahu. Ni swali la kujihoji miongoni mwetu kwamba je, kila tunapokuwa tumeweka kambi, tunapojenga mahali petu pa kuishi, tunaweka madhabahu ya Bwana? Lakini hawa wazee wa imani kwa namna walivyokuwa wakisafiri, katika kusafiri kwao kote, walipokuwa wakifika, kwanza wanamtanguliza Mungu. Hata Nuhu pekee anapotoka katika safina, kwanza anatoa sadaka ya kuteketezwa, akikubali kifo cha nani? Kifo cha Kristo. Mfumo wote uliokabidhiwa kwa Waisraeli, hata njiwa ambao kwa sababu kulikuwa na maskini wa hali ya chini ambao alikuwa hana uwezo wa kupata kondoo au mbuzi, alihitajika kupeleka njiwa. Lakini kama alikosa njiwa, hata njiwa wa porini, basi alipaswa kupeleka unga, konzi la unga ambalo liliwakilisha mwili wa Kristo ulioharibiwa kwa ajili ya wenye dhambi. Kwa hiyo mifumo yote hii ukisoma Pambano Kuu ukurasa wa 419 anasema Mungu alikusudia kwamba uwakazie Waisraeli kwamba hawawezi wakatenda dhambi bila kunajisiwa na dhambi. Lakini pia ulikusudiwa kuelekeza kwa Kristo ambaye ni mwanakondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Kuna swali ambalo Isaka aliuliza kwa Ibrahimu baba yake. Ukisoma Mwanzo sura ya 22 fungu la 8, Ibrahimu akasema Mungu atajipatia mwanakondoo hiyo sadaka. Mungu hiyo sadaka mwanangu. Basi wakaenda wote wawili pamoja. Isaka anamuuliza baba yake, kuni tunazo, kisu kipo, moto upo, mwanakondoo yuko wapi? Hilo swali linakuja kujibiwa na Yohana katika kitabu cha Yohana 1 fungu la 29. Yohana anasema, tazama mwanakondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Kwa hiyo kwa mujibu wa Yohana na kwa mujibu hata wa Isaya sura 53 fungu la 7, Isaya anasema alionewa lakini alinyenyekea, wala hakufunua kinywa chake.
Kama mwana kondoo apelekwaye machinjoni, na kama vile kondoo anyamazavyo mbele yao wakatao manyoya yake, naam, hakufunua kinywa chake. Kwa hiyo mwana kondoo wa Mungu hakufunua kinywa katika yote aliyotendewa. Tulichokuwa tunahitaji kufahamu ni mwana kondoo ni nani. Kwa mujibu wa mafungu haya, mwana kondoo ni Yesu. Sasa kwa nini achinjwe? Ni kwa sababu Biblia inasema katika Waebrania kwamba pasipo damu hakuna ondoleo la dhambi. Kwa hiyo kama ambavyo wanasema pia kwenye Waebrania kwamba damu za mafahali na mbuzi na kondoo hazikutosha kufanya nini? Kusafisha. Ilihitajika damu ya Kristo, kwa sababu baada ya anguko ilihitajika uhai wa yule aliyetenda dhambi, na uhai upo katika damu, na hakuna mwanadamu ambaye angeweza kulipia deni alilokuwa amelitenda. Kwa hiyo Yesu Kristo mwanadamu ambaye ni mwanadamu halisi aliyeishi kama sisi, kwa damu yake aliweza kutusafisha na kutupatanisha na Mungu. Kwa hiyo alichinjwa kwa sababu damu ilihitajika kwa ajili ya ondoleo la dhambi, na yeye alichinjwa kabla ya kuwekwa hata misingi ya ulimwengu, kitabu cha Ufunuo kimesema. Kwa hiyo ishara ya mwana kondoo katika kitabu cha Ufunuo ni ya kuvutia sana, kwa sababu ni alama ya wokovu wetu. Asante mwenyekiti.
Amen.
Amina.
Amen.
Kwa kuongezea hapo, hakuna mtu anaweza kujitengenezea haki mwenyewe. Ukiangalia wazazi wetu wa awali walijaribu kufanya hivyo. Ukiangalia Mwanzo 3 mstari wa 7 anasema wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua kuwa wa uchi, wakashona majani ya mtini wakajifanyia nguo. Hii ni hali ya kujitafutia haki yako mwenyewe, lakini tunaona dhahiri walifanyaje?
Yako mwenyewe
Walishindwa mpaka pale Yesu alipo chinja mwanakondoo na akatumia ngozi yake kufanyaje?
kuwafunika uchi wao,
Kuwafunika uchi wao, ambao hiyo ikiashiria kwamba kupitia Kristo, kupitia kuchinjwa kwa Kristo ndipo nini haki yetu inapatikana hapo.
tuweza kupata haki. Amen.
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 Asante sana wanadarasa, na hivyo ndivyo ambavyo tunakaribia tamati ya somo la leo, kutekelezwa na utukufu wa Mungu. Nadhani mpaka hapo, kama umekuwa mfuatiliaji mzuri wa vipindi hivi vilivyokuwa vikiendelea kuanzia somo la kwanza hadi leo tunahitimisha katika somo la 13, Roho wa Mungu atakuwa akiendelea kufanya kazi na kuendelea kutufundisha taratibu, lakini kwa uhakika. Jina la Mungu litukuzwe, na hivyo endelea kufuatilia chaneli yetu, maana bado kuna mambo mengi yanakuja ambayo yatatusogeza karibu na Kristo. Na hivyo usichoke, bali endelea kufuatilia.
Amen.
Tuhitimishe kwa ombi.
Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu mtakatifu uliye mbinguni, upendo wako unatubidisha kuyachunguza maandiko ili kufahamu ni nini yaliyo mapenzi yako. Kama ambavyo umetufundisha na kwa makusudi yako na kwa mapenzi yako, unatuagiza kwamba nuru yetu iangaze. Kwa hiki ambacho umetufundisha na kwa kile ambacho Bwana tumekileta mbele yako kwa ajili ya watu wengine ili wakapate kujifunza, tunakuomba ukawaangazie Roho wako Mtakatifu ili wafundishe. Tunahitaji Roho wako Mtakatifu ili atuwezeshe kufahamu ni nini yaliyo mapenzi yako. Tunajiweka mikononi mwako, tukikabidhi vipindi vyote katika mikono yako, tukiomba kile litakalofuata Bwana likalete utukufu kwako. Nasi tunanyenyekea kwako tukiomba tukatakaswe kwa ile kweli, na hata atakaenda kusikiliza na kujifunza zaidi apate kutakaswa kwa ile kweli. Neema yako yatosha, kwa jina la Yesu, amina.
Amen.
Ubarikiwe sana msikilizaji na mtazamaji wa vipindi vyetu. Endelea kufuatilia na Mungu akubariki. Amen.